Kazi ndogo, lakini inshallah taala kwa amri yake na dua zake, hakuna mtu aliozaa mtoto akakataa kuona mtoto anakuwa. Basi hii pia ni katika kutaka kuona, je, vijana wangu wanakuwa, na mimi nitafanya kama istiradhi tu kuonesha kile ambacho kwamba nilihifadhishwa na wao, nikieleze na mimi katika siku tukufu kama leo kwa kutekeleza amri yake na kutabaruku. Alhadhirun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulimwengu aliuumba uko vizuri sana, haukuwa na matatizo. Wakaja wanadamu wakafanya uharibifu, ikawa raha imetoweka, mazuri yametoweka, pakawa kuna haja ya kutafuta njia kuurejesha ule uzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakataza hawa wanadamu, akatukataza kupitia wale ambao kwamba aliwatumiliza kwetu sisi watukataze kuharibu, ambao kwamba ni mitume wake alayhi salatu wassalam. Akatuambia wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, baada ya kuwa ulimwengu huu, ardhi hii, nchi hii iko safi, msifanye uharibifu. Katika uharibifu mkubwa ambao kwamba ndio uharibifu kuliko wote, alkufru, kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumpinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa hawa wanadamu baada ya kumpinga Mwenyezi Mungu amewatumilizia mitume, wakawapinga na wale mitume. Wale mitume wakapewa nguvu ya miujiza, wakapingwa na miujiza yao. Ndio namna tunavyoambiwa katika Qur'ani, mfano wa Khadir kama sura ya leo ilivyo na usiku wa leo ulivyo, tukimgusa Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, kama Qur'ani inatuambia wal hataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa idhhab ila fir'auna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha faarahu al-ayata al-kubra. Kisha kafuata nini? Fakadhaba wa asa thumma adbara yas'a fahashara fanada. Lakini hakuishia hapo katika kusema faqala ana rabbukumul a'la. Hata yule wa Musa aonekana ni mdogo tena katika uharibifu wa hali ya juu sana. Mwenyezi Mungu atuepushe na uharibifu kama huo. Na hii ndio dhulma kubwa iliyofanywa katika ardhi. Inna shirka la dhulmun adhim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado alimshika Nabii Musa kwa kuwa alipendelea Mwenyezi Mungu ulimwengu urudi katika usafi wake wa asili. Lakini maalasafi shadid, Firauni aliendelea kumpinga Nabii Musa alayhi salatu wasalam na kupinga yale yote aliyokuja nayo Nabii Musa alayhi salatu wasalam, na kuendelea kutoa maneno ya dharau, am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubin. Maneno ya dharau kwa Nabii Musa alayhi salatu wasalam, bali akiwaambia katika mara mwingine kuwaonesha wale watu wake kwamba Nabii Musa ati ni mwenda wazimu. Bali si hilo tu, akafanya na ujanja, dharuni aktulu Musa, anawaambia watu wake, hebu niacheni nimue Musa na si mpiganaji kutoka hapo. Anataka kuwabebesha wale wafuasi wake ionekane kwamba wao ndio waliomziwia, hata alikuwa na uwezo wa kumwona Nabii Musa, lakini ionekane watu wake wamefanyaje? Ujanja ujanja ule anafanya kuleta makeke, dharuni aktulu Musa, niacheni mwe Musa, waliadu rabba, na sasa amwite huyo mola wake je kumuokoa. Inni akhafu an yubaddila dinakum. Angalia maneno hayo, mimi naogopa si akubadilisheni dini yenu. Dini anayokusudia hapa ni ule mwenendo wa kuabudu masanamu na kumwamini yeye kuwa ndio Mungu mkuu, au an yudhhira fil ardi alfasad. Ati Nabii Musa sasa kuleta uharibifu.
Katika kisa kirefu mimi nazungumza tabaruka na kutekeleza amri. Hapo kuna nukta. Haya majina Mwenyezi Mungu ameweka, kuna majina ameweka ya kushirikiana na viumbe na kuna majina mengine ni yeye peke yake. Mwenyezi Mungu ni Ali, Mwenyezi Mungu ni Al-A'la. Sabbih isma rabbikal a'la, subhana rabbiyal a'la. Al-A'la ni Mungu mmoja peke yake, wahdahu la sharika lah. Ukisoma kisa cha Firauni alayhi salatu wasalam, kuna tauhidi nyingi sana ambapo kwamba utaiona namna ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ni Rahman, Al-A'la, Ar-Rahman, yeye peke yake. Hakuna mwanadamu wala kiumbe kuitwa Rahman wala kuitwa Al-A'la. Ndio maana Firauni katika vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu alimpatiliza aliposema yote na kupatiliza kwenyewe mukhtasaran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuona wale wafuasi waliomwamini Nabii Musa alayhi salatu wasalam, maudhi yamezidi, makero yamezidi, raha hakuna, imani sije ikawatoweka, Mwenyezi Mungu akamwamrisha usiku Nabii Musa ahame. Hata hatupendi kusema alikimbia, Mwenyezi Mungu alimwambia ahame. Lakini angalia, kuhama huku ni kuhama kwenye kuzidisha imani na kuhama kwenye kuleta yakini katika nyoyo, na ni katika neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa Banu Israili. Neema nyingi wamepewa, lakini miongoni mwa neema ni hii hapa ya kuwaambia wahame. Basi Nabii Musa alayhi salatu wasalam usiku akaondoka na wafuasi wake Bani Israili, wanakwenda katika ardhi ya Sham, Filistini. Walipofika katika bahari asubuhi asubuhi, tena jua linachomoza, usiku ule ule Firauni akapata habari Musa ameondoka na wafuasi wake, na yeye lengo lake Musa asiwe na mfuasi hata mmoja, wakati kumwamini yeye kwa Rabbul A'la. Sasa sisi binadamu huwa tuna wakati kutetereka. Wale wafuasi wa Nabii Musa alayhi salatu wasalam walipofika, kuna bahari mbele, wakigeuka nyuma Firauni na majeshi yake, wanamwambia, wakamjia Nabii Musa, anamwambia kabla hujaja tulijiwa, baada ya kuja tena makero, bora tungebaki kule kule, yani kama kumwambia ndio kama hayo. Sasa inna la mudrakun, na sisi tumeshadirikiwa sasa. Na kitu kilichomfanya Firauni aone atashinda, alidharau ile kundi, inna haula la shirzimatun, wachache tu wale, anaona wachache, haoni kwamba wana msaada wa Mwenyezi Mungu. Yeye msaada wa Mwenyezi Mungu kwake hakuna, lakini wale wana msaada wa nani? Wallah. Nabii Musa akamwambia kalla, hilo tunasema la kudirikiwa hilo, kalla, sivyo kabisa. Inna ma'iya rabbi sayahdini. Hapa maneno na takdim wa taakhiri. Inna ma'iya rabbi, inna rabbi ma'i, hakika Mola wangu yuko pamoja na mimi. Sayahdini. Kwani kuingia sina tanfisi wakati kwa Mwenyezi Mungu hakuna mambo ya tanfisi? Ni hawa wamekuwa hawana imani ya kiasi hicho, ikaingizwa sisi. Lakini Nabii Musa hana haja ya tanfisi baina yake na Mwenyezi Mungu, ni moja kwa moja tu, inna ma'iya rabbi sayahdini. Basi kweli ikawa inna ma'iya rabbi sayahdini. Nabii Musa alikuwa anayo bakora aliopewa na mkwe wake Nabiullahi Shuaib alayhi salatu wassalam. Kula alikwenda kupewa bakora kwenda kuchungia wanyama, bakora ile. Na ndio hapa sisi watu wa tarika tunapenda sana vitu usijifanyie, upewe ijaza. Bakora ile ile baada ya Nabiullahi Musa kutoweka, hayuko tena. Bakora ile ile walikuja kuichukua watu kupigana vita katika sanduku tabuti, tahmiluhu malaika. Bakora kama ile ikafanya kazi, hayuko Nabiullahi Musa, ilifanya kazi hajapewa, imefanya kazi amepewa, imefanya kazi baada ya kuwa hayuko duniani. Ala nabina wa alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu akamwambia idrib bi'asaka al-bahr, idrib al-bahr bi'asaka, takriban. Yaani ukiangalia zile aya zimekuja kumweleza Nabii Musa, ni aya zinakupa itminani. Bakora hiyo, bakora yako hiyo, piga bahari. Basi Nabii Musa akapiga bahari, ikawa wale Bani Israeli.
Kila tumbo katika njia yao. Ikawa bahari imekatika katika, wanaopita katika njia hii hawaoni. Kullu firqin katawdil adhim, kila kipande kimoja kama mlima, kama jabali kubwa tu, wa huko simuona huko, wakapita wote. Sasa wale Firaun na watu wake wakaona, aha, sasa wale wanavuka, twendeni, bahari imeshajikate, wanaingia na wao wakaja kaingia, wale wanavuka, hawa wanaingia. Allahu akbar! Wiqayatullahi aghnat an mudha'afati min ad-duru'i wa an 'ari min al-utumi. Wale wamevuka, lengo la Mwenyezi Mungu ni kuonesha Bani Israeli neema mbili kwa wakati mmoja, neema ya kuvuka na neema ya kuangamizwa Firaun. Kwa sababu angelibaki hai Firaun ingekuwa na mbabaiko, yule pengine atafanya maarifa na yeye atavuka. Sababu binadamu, Firaun alikuwa na maarifa na alikuwa akiwaita watu kumfanyia maarifa, lakini akaangamizwa Firaun, kuwapa utulivu wa moja kwa moja, ingawa binadamu huwa na mambo. Wakavuka Abdullah Musa alayhi salatu wassalam na watu wake, ikawa ni nusra kubwa sana, ikawa ni yakini, kupewa yakini Bani Israeli kuamini maneno ya mtume wao alowaambiwa, hatukudirikiwa, mimi Mola wangu atanipa njia na ananiongoza. Wakaongoka kweli, wakaongoka kuvuka, ikaokolewa imani yao na wakaokolewa viwiliwili vyao, ikawa ni ambapo kwamba najatun kamila, uokovu ulio kamili katika siku ya Ashura kama leo. Sasa baada ya hapo, sisi tuliobaki, yule Firaun alayhi salam, Firaun alayhi laana, leo ni mambo hayo, Firaun alayhi laana, alayhi laanatullah. Huyu Firauni ni katika watu ambao kwamba imekuja nasi walaaniwe. Muislamu hakuumbwa kulaani laani, sawa sawa. Muislamu hakuumbwa kulaani laani, lakini katika wanaofaa kulaaniwa Ibilisi alayhi laana, Firaun alayhi laana, Haman alayhi laana, Qarun alayhi, na ndio watu wake hao. Qarun alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa wakati wa Firaun. Haman alikuwa ni katika mawaziri wakubwa, na wote watu wa madhara hawa, na wote watu kuingia motoni. Sasa ilipokuwa Firauni alayhi laana ameangamizwa na Nabii Musa na wafuasi wake wameokolewa, hayakuishia pale, wao Bani Israeli na sisi tukapewa mazingatio. Akaambia kiwiliwili cha Firauni alayhi laana, nunajika badanika litakuna liman khalfaka aya, kiwiliwili chako tutakiokoa leo, si roho, kiwiliwili tu kiokolewe kile katika bahari, ili wajao baada ya hapo hiyo kwao ni nini? Ni muujiza kujua uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka ulimwengu wa leo kiwiliwili cha Firauni kisemekana kipo na bado watu wanakwenda kutizama. Imekuwa ndio uchumi katika vitega uchumi vya nchi ya Misri, na watu wakienda